Bwana mtazamaji wa Manara TV, tupo na Duma pia hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Shukuru Mungu.
Kama kawa.
Kama dawa.
Naona leo umetokea kwenye tukio la ndugu yetu kumsupport bwana JB. Vipi hii kwako ipoje?
Ndugu zangu wote kuanzia JB, Azam TV, Ali Tobet, na wote ambao wapo hapo.
Okay, turudi nyuma kidogo. Unajua wewe pia ni mtu ambaye unamiliki online TV Duma. Wengi tulikufahamu kama actor lakini umeamua kuingia huko. Kuna kauli juzi kati Sebo alitamka bwana kwamba vi online vipo vipo tu yani, ila hizi TV nyingine ndio zina mashiko sana. Kwa upande wako una maoni gani juu ya hili?
No, unajua tupo kwenye nchi huru. Kama mtu hajatukana mtu, hajavunja sheria ya nchi, basi kuongea kupo. Unajua kuna vitu vikitokea sio kila kitu utajibu. Na ukitaka kujibu kila kitu vingine vitakushinda kujibu au vingine vitakukwama. Kwa hiyo yule ameamua kuongea, tumheshimu. Ameamua kuongea, sasa tufanyeje shehe wangu?
Online pia zinapiga hatua, unatoka hatua moja kwenda nyingine. Tunaona Zamaradi alikuwa online, sasa hivi ameingia kwenye kwa upande wako kuna Duma, kuna watu wengine pia, umejipangaje?
No, kila mtu na siri yake. Hata Zamaradi kipindi alivyojipanga hajasema. Kwa hiyo ikifikia hatua kama nataka kuingia kwenye mainstream, itafikia hatua tutafanya. Lakini pia sasa hivi tuko busy na biashara ya nguo zaidi. Online TV ipo kwa ajili ya kuboost tu vitu vingine.
Ni kweli nimejaribu pia kuona hilo, lakini tunajua bwana Duma ni mwigizaji mkubwa. Hiyo biashara na vitu vingine ni kama ziada tu baada ya kujulikana. Upande wa uigizaji kwa sasa hivi kazi bado kama hazipo vizuri. Vipi, kuna kitu gani labda tutegemee hivi karibuni kutoka kwa Duma kwenye upande wa filamu?
Mimi nimefanya Fundi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamesupport, wamependa. Nakumbuka hata Manara naye alisema kuhusu Fundi. Alikuwa anaangalia sana, anapenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa mashabiki zangu, naona kile ambacho nakifanya. Lakini pia naambia tu mashabiki zangu, na hizi habari mfikishie Manara, mwambie Duma anakuja na kitu kizuri zaidi ya Fundi. Kwa hiyo akae aendelee kutazama Azam TV. Kwa hiyo naomba kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, shukrani bwana.